Kuna sababu mbalimbali za watu kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini sababu kubwa ambayo tunaona sasa hivi vijana wengi wanajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya ni kwa sababu ya marafiki, yale makundi ambayo wanakuwa wanashirikiana nao, au aidha tunaweza tukasema ni washirika wao, watu wa karibu. Unapokuwa na mtu wa karibu ambaye aidha anajihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, ni rahisi kwa wewe kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Ni kwa sababu mara nyingi tunasema mtu anapokuwa na rafiki basi wanashirikiana katika kila jambo. Mtu anapokuwa na rafiki mara nyingi anakuwa ndo mshauri wake, ndo mtu wake wa karibu, ndo mtu wa kuweza kumwambia changamoto zinazomkabili katika maisha yake kila siku, ndo mtu ambaye anaweza akawa wanashare ile common bond. Tunasema kwamba mtu huyu wanaweza akawa wanafanana katika baadhi ya tabia, wanafanana katika baadhi ya fikra, wanafanana katika baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea katika maisha yao kila siku. Hivyo unapokuwa na mtu ambaye tayari ameshaweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, ni rahisi kuweza kukushawishi na wewe kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya.
Familia yenye mke na watoto watano na umri wa miaka 44. Nilikuwa naishi na familia yangu, mke wangu na watoto wangu na shughuli zangu za kila siku. Nilikuwa nafanya shughuli zangu vizuri. Baada ya hapo nikaanza kupata changamoto ya matumizi ya madawa ya kulevya baada ya kukutana na rafiki yangu mmoja wa karibu ambaye alikuwa anakuja sana katika shughuli zangu, tulikuwa pamoja.
Kuna hatua ambazo mtu hutembea kutoka mtumiaji wa kawaida mpaka kuweza kuwa mraibu. Hatua ya kwanza tunasema ni hatua ya majaribio, na mara nyingi majaribio haya yanakuwa yanafanyika kwa siri. Labda mtu huyu alikuwa anajaribu kuweza kutoroka katika hisia fulani za maumivu kwa kuweza kutumia dawa za kulevya. Yule rafiki yake alimshauri kwamba ili uweze kuweza kujisikia vizuri kutokana na changamoto inayokukabili, basi unaweza kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo mtu huyu tunasema kwamba alikuwa anajaribu kuweza kutoroka katika yale maumivu. Sasa mtu huyu kumbuka, anaishi na familia, let's say ana mke, ana watoto. Hawezi kuweza kuwaonyesha kwamba yeye ameshaanza kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, na mara nyingi anakuwa anatumia hivyo katika siri ili familia yake wasiweze kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho ameanza kuweza kukitumia. Lakini baadaye mtu huyu anakuwa ni mtumiaji wa kijamii, anaanza kuweza kuungana na watu mbalimbali na anakuwa yuko katika sehemu ambazo baadhi ya watu wengine wanakuwa wanamuona akiendelea kuweza kutumia dawa za kulevya. Na baada ya hapo mtu huyu watu wakishaanza kuweza kufahamu kwamba anatumia dawa za kulevya na yeye mwenyewe anasema watu wanakuwa wameshaweza kunifahamu, basi mtu huyu huingia katika daraja lingine la utumiaji wa mara kwa mara. Anakuwa ni mtumiaji wa mara kwa mara, na hapa katika utumiaji wa mara kwa mara anaanza kuweza kutengeneza tabia hatarishi, na mwisho zinaanza kuweza kujitokeza athari mbalimbali katika maisha yake, na mtu huyu anaingia katika daraja la mwisho la kuweza kuwa mtegemezi, ambaye tunasema sasa huyu ameshakuwa mgonjwa mraibu. Lakini heroin ni dawa ya kulevya ambayo tunasema inatengeneza uraibu kwa haraka sana kuliko dawa nyingine yoyote ya kulevya. Lakini pia heroin hii ni dawa ambayo ni hatari sana kwa sababu mtumiaji anapoweza kukosa heroin anakuwa na zile dalili nyingi anazokutana nazo baada ya kuweza kukosa. Heroin ni dawa ya kulevya ambayo ipo katika kundi la vilaza au vipumbaza, na heroin hii inatokana na utomvu wa tunda linaloitwa opium pop, na huu utomvu wa tunda hili la opium pop linachanganywa, huo utomvu unachanganywa na kemikali bashirifu na wanaweza kuitengeneza heroin. Heroin katika nchi yetu ya Tanzania haijathibitishwa kisheria. Kwa hiyo mara nyingi hawa watu ambao wanakuwa wanatengeneza hii heroin mara nyingi wanakuwa wanatengeneza Katika hivyo viwanda vya siri. Ni kwa sababu nchi zote duniani hakuna sehemu ambayo wameweza kuithibitisha heroin kuweza kutumika kisheria. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa wana hivi viwanda vya siri kwa ajili ya kuweza kutengeneza heroin. Na hili tunda la opium pop linalimwa katika nchi za Mashariki ya Kati kama Afghanistani, Iraki, Pakistan na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo wanalima hili tunda ambalo linatoa huo utomvu wa opium pop kwa ajili ya kuweza kutengeneza heroin. Lakini heroin hii mtumiaji anaitumia katika njia mbalimbali. Anaitumia aidha kwa kuweza kuvuta au aidha kwa kuweza kusniff, lakini aidha anaweza akaitumia kwa kuweza kujidunga, ambao tunaona wajidunga wanakuwa wako kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata maambukizi ya ukimwi, kuweza kupata homa ya ini, lakini pia kuweza kupata kifua kikuu kutokana na kuweza kutumia sehemu yenye mzunguko mdogo wa hewa. Na heroin hii kwa miaka ya nyuma iliweza kuleta changamoto kubwa katika maisha yetu. Vijana wengi waliweza kupotea, na athari zake kijamii tumeona watu wengi wameweza kuachana na wapenzi wao. Ndoa nyingi zimeweza kuvunjika na unajikuta kama ni baba alikuwa anatumia heroin, basi tunaona mara nyingi baba anashindwa kuweza kuchukua majukumu yake kwa wakati, na mwisho wa siku watoto wanakuwa wanashindwa kuweza kupata mahitaji ya msingi na wanaanza kuweza kuzagaazagaa mitaani. Hivyo inaweza ikawa chachu ya kuweza kuzalisha watoto ambao wanakuwa wanakosa mwelekeo, wanakosa elimu, ambayo tunasema elimu ndio ufunguo wa maisha, kwa sababu baba ameshindwa kuweza kuhudumia watoto wake katika kuweza kuchukua majukumu ya msingi. Lakini pia kama ni mama alikuwa anatumia heroin, anaweza kipindi labda ni mjamzito, tunaona heroin ni dawa ya kulevya ambayo ina uwezo wa kuweza kupenya katika ule mfuko wa uzazi ambao unaitwa placenta. Hivyo ni rahisi kuweza kama ni mama mjamzito ni rahisi kuweza kuzaa mtoto ambaye tayari anakuwa yuko na uraibu ndani yake, kwa sababu mtoto anayekuwa tumboni huwa anamtegemea mama katika kila kitu. Lakini pia heroini hii nje ya watu kuweza kutarakiana kwa wale wanandoa, tunaona pia inachochea uhalifu katika mitaa. Sasa sidhani kama mtu anakuwa yuko na mwenzie afu anakuwa yuko na tabia za uhalifu anaweza akaendelea kuweza kuvumilia. Kwa hiyo tunaona heroini ilikuwa inatengeneza changamoto kubwa sana katika nchi yetu, lakini pia ilisababisha nchi yetu kuweza kuwa na mzunguko mdogo wa fedha. Ni kwa sababu fedha nyingi zilikuwa zinaenda kwa watu ambao walikuwa sio sahihi, ambao wanaikusanya hiyo pesa kwa kuweza kuwauzia vijana hiyo dawa ya kulevya aina ya heroin. Baada ya hapo hiyo fedha wanaitoa nje. Kwa hiyo walikuwa ni chachu ya kuweza kutudidimiza au kuweza kudidimiza taifa letu kiuchumi. Lakini pia heroin hii inatengeneza uraibu kwa haraka kama nilivyoweza kuzungumza. Na ndio maana leo tuna vituo mbalimbali vya kuweza kutoa huduma za utengemao kwa hawa waraibu wa hiyo heroin. Kama hapa Drug Abuse Prevention Organization tuna nyumba ya upataji nafuu kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za utengemao kwa hawa waraibu, lakini pia kuna Mati Clinic na sehemu nyingine ambazo zinaweza kuwasaidia waraibu hawa wa heroin kuweza kutengemaa.
Tuko baina mimi na familia yangu, mke, watoto, nikashindwa kujimudu vile vile, nikawa kila ninachokipata nakumbuka kwenye kutumia madawa tu ya kulevya aina ya heroin, ikanisababishia hasara kubwa, kugombana na familia yangu, kuwa mbali na watoto wangu, na watoto wangu wakiwa wakubwa, kwa nashindwa kupata mwamko kuweza kuwasaidia kutoka kile nilichokipata nilikuwa nakikimbilizia katika matumizi ya heroin. Kilichonisukuma kikubwa kutafuta msaada baada ya kuwa katika hali ngumu na hali kuwa kwangu ilinichosha hiyo hali ya matumizi ya utegemezi wa madawa ya kulevya aina ya heroin. Nikapata ushauri kukaa na mwenzangu, mke wangu, tukashauriana, tukapata msaada katika kituo cha Drug Abuse Prevention Organization DAPO cha maeneo ya Kigamboni. Baada ya kufika katika kituo cha DAPO, Nikapata dawa za kutuliza maumivu kutokana na hali ile iliyotokana nayo ya utegemezi wa madawa ya kulevya na heroin. Na baada ya hapo nikaanza program ya filling station asubuhi, masomo ya mchana na mabadiliko ya tabia na vile vile na hatua 12. Na sasa hivi niko katika harakati ya kuomba kazi au kutafuta kazi, sababu bado sijapata kazi, na matarajio yangu makubwa nikipata kazi nitaendelea kuishi safi na kuwa vizuri zaidi.
Tunashukuru leo tuna vituo vingi vya matibabu. Watu wengi leo wameweza kutengemaa kutoka katika uraibu wa dawa za kulevya. Wengi wameweza kutengemaa, maelfu kwa maelfu. Wengi wametengemaa kupitia nyumba za upataji nafuu, lakini wengi wametengemaa kupitia Mati Clinic. Tunashukuru sana kwa sababu leo watumiaji wa dawa za kulevya aina heroin wamepungua. Wamepungua kwa kiasi kikubwa sana, na jitihada hizi zitaendelea siku baada ya siku, kwa sababu ni jukumu letu kila Mtanzania kuweza kuipambania Tanzania kuweza kuwa salama pasipo watumiaji wa dawa za kulevya. Lakini tunapoweza kuwapatia huduma katika hivi vituo na wanapoweza kuweza kukaa vizuri kiakili, basi huwa tunajaribu kuweza kuwatengenezea mpango wa relapse prevention. Kama unavyofahamu, addiction is relapsing brain disease, ni chronic relapsing brain disease. Kwa hiyo bila mtu kuweza kuwa na skills za kutosha, ina maana ugonjwa una uwezo wa kuweza kujirudia. Hivyo huwa tunawalinki katika zile supporting groups, lakini pia huwa tunajaribu kuweza kutafuta njia mbalimbali au kuweza kuishauri familia kuweza kumsupport huyu mtu kuweza kuwa na shughuli ya kuweza kufanya. Kwa hiyo moja ya relapse prevention ni lazima huyu mtu anapoweza kutoka katika nyumba ya upataji nafuu aweze kuwa na shughuli ya kuweza kufanya, na anapoweza kuwa na shughuli ya kuweza kufanya inamsaidia kwanza yeye kuweza kubadilisha maisha yake, lakini inamsaidia kuweza kupata marafiki wapya ambao wako focusing na hiyo shughuli ambayo anakuwa anafanya, lakini inamsaidia yeye pia kuweza kuichangamsha akili yake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na maisha yake yanakuwa yanabadilika taratibu taratibu. Kwa hiyo leo tunapoweza kuwa na mtu ambaye alikuwa mraibu wa dawa za kulevya ameweza kupatiwa matibabu, basi sisi kama wanajamii tunatakiwa tuweze kumpa support aweze kuwa na shughuli ya kuweza kufanya. Hiyo ni sehemu ya utengemao kwa waraibu wa dawa za kulevya. Saidia mraibu wa dawa za kulevya, ni mgonjwa, usimwadhibu, msaidie, usiadhibu.